Hakuna kocha anaweza kucontrol matokeo. Kocha ana control performance tu.
Ndio.
Hajatekeleza vizuri. Kwa mfano yani unaona kwa mfano kama mechi tatu hapo zilizopita za Simba. Singida kirahisi sana alitakiwa ale 6, 5 ize.
Ndio.
Mashujaa ilitakiwa awe hata ale 5 vipi. Mipira ingie wavuni, mtu anasema ah, kwani Benchikha afundishaje mbona hatufungi? Ah, sasa niingie uwanjani nikafunge mwenyewe. Unajua kabisa unaenda kucheza na timu ambayo kitendo tu cha kufanya aya ujue mpira uko wavuni. Vile vilabu ambavyo mashabiki wao wanaona sisi tuna haki ya kuwa bingwa msimu huu. Yaani kwa mfano kuna timu ujue ikiishia nusu fainali hakutokuwa na maswali magumu.
Ndio.
Imagine labda Simba au Yanga wameishia nusu fainali. Hakutokuwa na maswali magumu yatakayoulizwa hapa. Mamelodi aishie pale. Mamelodi kwenye kikosi cha timu ya Afrika Kusini si chini ya 80% ni wachezaji kutoka Mamelodi.
Ndio tunacheza AFCON kule.
Yes. Na unaona performance zao afu wanasema hey, levels.
Simba Fans TV, karibu sana. Nikukumbushe siku zote tawi la mazoea ndilo humwangusha mgema. Wapo baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wana mtazamo kuwa Nadi El Karne Al Ahly ni klabu rahisi kwao katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, na wapo ambao wana msuto katika nafsi zao wakiamini kuwa National Ahly ni klabu ngumu kukutana nao katika hatua ya robo fainali. Weka pembeni, kama ulivyokuwa ukimpenda mwalimu wa Kiswahili wakati unasoma, ndivyo ninavyompenda mwalimu wa wachambuzi hapa nchini Mr. GA George Ambangile kutoka Wasafi FM na Wasafi TV. Niko naye hapa kuteta naye machache kuhusu klabu ya Simba. Naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Mwenzangu ni Shebidi Gito nyuma ya kamera. Karibu sana, usiniache mpaka tamati. Mr. GA huyu hapa. Eh bana, salamu alaykum.
Ah, waalaikum salam.
Amani ya Bwana iwe pamoja nawe mzee.
Ah, amina.
Wewe umefunga? Kwaresma imepanda mzee?
Kwaresma bado. Ah, inapanda afu ajua kwa sababu ndio unamalizia unajua tarehe 31.
Ndio unamaliza.
Ndio tarehe 31 Pasaka. Kwa hiyo tunamaliza kabla ya tarehe 31.
Au si?
Kwa hiyo ujue ukishakaa muda mrefu hivi tayari una hali ujue inazoea. Mungu ujue fundi sana.
Ndio.
Ukianza hivi unakuwa tatoboa kweli. And then ukishapitisha wiki ya kwanza ya pili mwili wenyewe tu una adapt.
Unazoea.
Unakuwa unazoea kwamba ni kuna taarifa tu inakuja tu kwamba bwana wewe utakula muda fulani, utakula muda fulani. Kwa hiyo sasa hivi yani unazoea. Na ikiisha unaweza ukashangaa ukapiga ile hata siku tatu hivi ukashangaa unachelewa kula. Ni kwa sababu mwili kama vile yani bado uko yes.
Ushazoea yale mazingira. Bana, ni bahati iliyoje. Mji wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza unatulia. Mifungo miwili mitukufu kwa Kwaresma na mwezi mtukufu wa Ramadhani imekutana pamoja. Ni kama watu nafsi zao zimerudi kwa Mungu hivi. Pengine wewe unazungumza nini hasa kwa wanadamu ambao tumeumbwa kwa ajili ya kuabudu?
Ya, ni kweli ni kwa sababu tu kuna kipindi ambacho kimetengwa tu katika dini zetu, lakini kiukweli kwa Mwenyezi Mungu inatakiwa tunarudi kila siku. Kuna siku zimetengwa, Ijumaa, Jumapili, Sabato, Jumamosi, kipindi kama hivi cha Ramadhani na Kwaresma, lakini kwa binadamu hutakiwi kuchagua.
Always.
Ya, inatakiwa iwe hivyo always. Hata kipindi labda kwa mfano Ramadhani imeisha, Kwaresma imeisha, chagua basi at least hata siku moja siku mbili kwa wiki, unasema ngoja nifunge ni kwa ajili ya toba.
Ndio. Ndio.
Ila inatakiwa uwe utaratibu wako wa kuishi wa kila siku, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ametuambia haujui saa wala siku.
Ndio.
Kwa hiyo safisha nafsi yako, ishi katika yale matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Na ukiishi katika namna hiyo, nafikiri utajiri namba moja kwa binadamu ni kuishi katika yale matendo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo utaona hata mambo mengine jinsi yanavyofunguka yani.
Ndio.
Yaani kuna muda kuna vitu vinafunguka afu unasema ngoja, ni uwezo wangu au unasema huyu sio mimi, huyu ni Mungu tu huyu.
Baraka zangu.
Kumbe kwa jinsi vile unavyoishi tu. Kwa hiyo ni kukumbushana tu wanadamu. Vipindi kama hivi watumishi wa Mungu ni kama wanatukumbusha tu kwamba tunatakiwa kuishi katika misingi gani kama Muislamu na kama Mkristo, lakini kiukweli maisha yetu yote inatakiwa yani hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuishi.
Ndio. Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, hiyo ilikuwa ni amsha amsha tu nikiwa na mchambuzi kutoka hapa Wasafi FM na Wasafi TV, Mr. GA George Ambangile. Wakati kichwa kina vitu vingi alimba hivyo Young Lunya, hichi kichwa kina mambo ya michezo. Mchezo ipo hapa. Hii haijalala, michezo imechangamka namna hii. Bana, tuzungumze swala la klabu ya Simba. Poti ilimtambulisha National Ahly kuwa ni mpinzani ambaye atakwenda kucheza na Simba katika hatua ya robo finali. Tuitazame kwanza poti hii kwa mara ya kwanza, tunaweza kusema anakutana na timu ngumu katika hatua hii ya robo finali.
Excuse me. Katika hatua kama hii hakuna mechi nyepesi.
Ndio.
Haijawahi kutokea mechi nyepesi. Na utayari wako katika maandalizi yako ndio atakuwa anaenda kuamua nini ambacho unaenda kuvuna. Na siamini hata kidogo kwamba ikishafika hatua kama hii unatakiwa uanze kucheza na anado.
Ndio.
Utakayempata ni huyo huyo ndo ambaye anatakiwa upambane naye. Na nafikiri inakuwa fursa nzuri sana ya kujua wapi ulipo na wapi unataka kwenda. Ukishacheza na timu za daraja la namna hii, tunaongelea klabu ya kihistoria barani Afrika. Tunaongea klabu ambayo katika mashindano haya ambayo Simba amepangwa nao kwenye robo finali ni timu ambayo imebeba mataji mengi kuliko mtu yoyote, tena kwa umbali mrefu.
Ndio.
Unajua kuna ile kutoa mataji 11 alafu kuna mwingine ana mataji 9. Lakini kuna gap hapo, yani kutoka 11 mpaka unamfuata mtu mwenye 5 hapa. Yani kuna gap kama mataji 6, sio masiara.
Mithili ya Hala Madrid kule Ulaya.
Yes, na tunaongea timu ambayo sio imetoa taji lake la 11 la Champions League miaka 6 iliyopita. Tunasema bingwa mtetezi.
Ndio, msimu uliopita.
Exactly. Sio kwamba ametoka kutoa miaka 5 iliyopita unamsahau. Unajua kama sasa hivi ukipagwa TP Mazembe ni kweli bingwa mara 5, lakini ukiuliza lini ametoa ile taji unaanza unafumba macho hivi unahesabu lini inakuwa mbali kidogo.
2015. Ndio.
Lakini unakutana na mtu ambaye miezi tu kadhaa hiyo hapo, sio hata mwaka, miezi tu kadhaa hapo katoka kutoa taji. Kwa hiyo nafikiri hiki ni kipimo ambacho yeye atakuwa anajua Simba kwamba wapi nilipo na wapi natakiwa kwenda.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna tena kuheshimu na mheshimu kwa sababu ni bingwa mara nyingi sana wa hili taji.
Ndio.
Ila hofu, ukiwa na hofu basi haina haja hata kwenda uwanja, unaenda kufanya nini? Nafikiri tu unatakiwa tu upe respect, na unapotoa heshima maana yake ndio umakini unaongezeka. Unajua kabisa unaenda kucheza na timu ambayo kitendo tu cha kufanya aya ujue mpira uko wavuni.
Ndio.
Kwa maana yake kile chumba cha makosa kinatakiwa kipunguzwe, huwezi kuondoa kabisa, haiwezekani. Ndio maana wanaocheza pale ni binadamu, kwa makosa always yatakuwepo.
Ndio.
Ni issue ya kupunguza makosa ambayo sio ya lazima, lakini pia issue ya kuwa mfanisi, kwa sababu hakuna timu ambayo haikosi magoli, magoli itakosa, lakini unapunguza ile level ya kukosa magoli, kwa sababu ni mechi ambayo inaamuliwa kwa dakika 180.
Ndio.
Ikitokea kama mko sare, maana yake kuna dakika zingine hapo 30, kwa tuongelea kama takriban dakika 210.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo tena mikwaju ya penalty, lakini kwa hali tu ya normal time maana yake tuongelea dakika 180. Kwa hiyo ingekuwa hatua ya makundi unasema naweza nikapoteza pale afu nitafidia huku.
Ndio.
Lakini hapa huwezi kusema nitapoteza hapa nitafidia huku. Yaani inabidi ufanye vizuri katika legs zote mbili.
Wanasema Warombo kuwa a man can lie but number don't lie. Kuna baadhi ya mashabiki wana mtazamo kuwa Simba Sports Club wanawaweza National Ahly, lakini wapo ambao wanasema hii ni moja kati ya mlima mkubwa Simba kuupanda kuifika semi-final ya Champions League. Kwa namba michezo minne, sare mbili, kushinda mara mbili, sare hakuna sare katika Champions League. Wameshinda mara mbili, wamefungwa mara mbili, kila mmoja kuondoka na matokeo yake. Pengine namba hizi hasa katika michuano hii zinaashiria nini katika mchezo huu?
Hizo takwimu zipo sahihi, lakini sehemu ambayo wanasimba watatamani warekebishe ni kwamba katika hizo numbers ukiweka kwenye mzani namba zipi ambazo ni kubwa.
Al Ahly wana namba nyingi.
Exact. Kwa kwenye hatua ya makundi hazina shida, kwa sababu nifunge 5 alama 3, nikufunge 1 alama 3.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye hatua ya mtoano numbers zina matter. Na ndio maana ukitaka hata kuwakumbusha wana Simba warudi tu hapo katika African Football League. 2-2 Dar es Salaam, 1-1 Cairo.
1-1 Cairo.
Umeona numbers hapo kwenye style ya home and away zinavyomata.
Ndio.
Kwa ni kitu ambacho Simba wanatamani wakirekebishe kwamba yani Al Ahly tufanye tunaweza kufanya tumalizane nao hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ili hata tukienda Cairo tukafanye kama tulichokifanya kwenye AFL, kwamba tushikilie bomba vizuri, tusiruhusu tena yale magoli ambayo ilikuwa ndo kama utaratibu wa kuruhusu magoli mengi.
Dar es Salaam. Ndio.
Kwa hicho ni kitu ambacho ndo ambayo kama unataka kumtoa mtu katika hatua ya mtoano ni wewe kupata matokeo chanya zaidi ya mwenzako.
Ndio.
Matokeo chanya yapi? Either ufunge magoli mengi kuliko mpinzani wako. Kwa kama utakuwa na mtaji mzuri kutoka nao Dar es Salaam kwenda nao Cairo, that's better, kwa sababu unaenda kumfanya yeye kuwa mtumwa, kwamba sasa kama tumekupa huku 2, wewe unaweza ukatufunga 3 kwako.
Ndio.
Kama tumekupa 3, unaweza ukatufunga 4 kwako.
Ndio.
Kwa hiyo na Simba sio wageni Unaweza ukawarudisha dhidi ya Kaizer kuruhusu goli 4 Afrika Kusini,
Wakashindwa kuzifunga zote nne.
wamefunga 3. Imagine kama wangekuwa pengine wanasema kwanza tuwe wagumu kufungika, kwa sababu zile 3 katika hatua ya mtoano, 3 very enough, zinatosha kabisa kukupa wewe matokeo chanya.
Tusiruhusu bao.
Matatu kwenye mtoano ni magoli mengi sana, tena katika level ya klabu bingwa barani Afrika ni mengi sana.
Ndio.
Lakini kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu ulisinzia sana ugenini wewe kuruhusu magoli 4. Kwa Simba mimi advantage ambayo nawapa ni wazoefu katika maeneo kama haya.
Ndio.
Ukiwarudisha hata msimu uliopita watakuwa wanasema kama tungefunga zile nafasi pale Benjamin Mkapa tulizozikosa dhidi ya Wydad, maana yake tungekuwa tayari tu nusu finali yetu.
Dhidi ya Wydad. Ndio.
Matokeo yake walitolewa tu kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Mkojo tena.
Can you imagine jinsi inavyouma? Yaani mimi ujue kama ukinitoa basi nitoe kwamba sina utetezi bwana, nimezidiwa kiufundi, kimbinu na nimepachikwa kweli.
Ndio.
Lakini ukitolewa kwa mikwaju ya penalty, yani unakuwa na kama nyingi kweli, kama pale Bareki angefanya hivi, kama pale nani angefanya kama yani zinakuwa inauma, yani inakuuma kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni ukucha this close kwenda nusu finali.
Ndio. Ndio.
Kwa wameshakuwa katika mazingira yote, wamekuwa kwenye mazingira ambayo ya kuvurumishwa, wamekuwa kwenye mazingira ambayo kidunchu, kwa wanajua nini kinachohitajika, na hopefully safari hii, kwa sababu kujua kitu kimoja, kutekeleza uwanjani kitu kingine.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya sana mimi huu ni mtazamo wangu mimi ninavyoamini, na nitauamini mpaka Yesu atakaporudi, kwamba mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu 80%, si chini ya 80% upo kwa wachezaji, kwa sababu naamini wachezaji ndio wanaofanya maamuzi uwanjani.
Ndio. Binafsi yao 11. Ndio.
Kocha kazi yake kukutengenezea wewe muundo ambao utakusaidia kuzuia vizuri, utakusaidia kushambulia vizuri.
Ndio. Ndio.
Kufanya maamuzi, that's your job. Kama umepata 1v1 na golikipa, sio kazi ya Benchikha tena, ni wewe kuweka mpira wavuni.
Ndio.
Kama imepigwa cross kwenda kuukamata mpira, sio kazi ya kocha wa magolikipa, that's your job. Kazi yangu mimi kocha wa magolikipa ni kukusaidia movement sahihi za kutoka sehemu yako na kwenda kukamata.
Ndio.
Ukishafanya zile movement kwenda kuukamata, that's your job. Ukiushika vibaya goli likiingia, mimi sihusiki. Na ndio maana naamini kocha anaweza akaonekana mzuri kutokana na maamuzi sahihi ya wachezaji, na kocha anaweza akaonekana mbaya ni kwa sababu ya maamuzi mabaya ya wachezaji, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kufukuza wachezaji 30 ama 25 kwenye timu.
Ndio. Ndio.
Mtu rahisi kumfukuza ni kocha, lakini naye anayefanya maamuzi uwanjani. Kwa mimi nafikiri wachezaji ili pia inabidi walitambue, Benchikha atafanya kazi yake ya kuandaa, atawapa kila aina ya mbinu, kwa sababu kocha, moja ya jukumu lako ni kuambia wachezaji wako nini kinaenda kutokea. One of the hardest job, kwa sababu inabidi sasa hapo uwe mtabiri, lakini hiyo sasa sio utabiri, inabidi iwe science, kwa sababu kwa kile ulichokiona kwa awali inabidi uambie hiki ndio kitachoenda kutokea.
Ndio.
Kitachotokea ni kwamba Elshehati na Malulu watakuwa wanafanya hivi, Pesitau na Hani watakuwa wanafanya hivi, Arudie ni lazima atakuwa anapita hapa ndani, sijui Imam Mashur lazima atakuwa anafanya kitu hiki, Kalaba anapenda kuwa anazunguka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inabidi uambie hiki ndicho kitachotokea, kwa sababu kitatokea hiki, suluhisho lake nahitaji uwe unafanya A, B, C, D, ndio unakabiliana nayo. Baada ya hapo yeye anakaa tu kwenye benchi, uwe unafanya maamuzi.
Anawatazama.
Kwa hiyo it's all about players kwa Simba, hata pia kwa Al Ahly, ni wachezaji tu ndio ambao wameshikilia zaidi ya 80% kuamua nani ataenda nusu finali.
Ndio. George, kuna kitu nataka nifahamu alafu tuendelee. Katika hizi ligi ya mabingwa, kuna ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna ligi ya mabingwa barani Ulaya, kuna Asia, lakini pia kuna mabara mbalimbali. Nitajie sehemu mbili tu ambazo nahisi michuano hayo ya ligi ya mabingwa ni bora zaidi hapa ulimwenguni.
Nafikiri kwanza barani Ulaya haina mpinzani.
Ya kwanza, ya pili sasa.
Yes.
Tunaenda Marekani, tunaenda South America, tunakuja Afrika,
Copa Libertadores. Na nafikiri Copa Libertadores kwa sababu hata ukiangalia timu zao zinazoenda kwenye klabu bingwa ya dunia unaona zilivyokuwa nondo.
South America. Ndio.
Unaangalia ule mpira ambao waliupiga Fluminense na Man City.
Wala kina Marcelo Vieira.
Yes, unaangalia ile quality hapo sasa.
Ingekuwa Ulaya ingekuwa.
Unaangalia ile hapo sasa, kweli levels.
Sasa swali langu katika huo mtazamo, tuichukulie klabu ya Manchester City ambayo msimu uliopita alikuwa bingwa Ulaya. Alipitia mazito kweli kweli katika safari yake ya kuitafuta ligi ya mabingwa barani Ulaya. Akiingia nusu finali anatolewa, alishakutana nusu finali na Liverpool akapigwa pale Etihad, alishakutana nusu finali na klabu mbalimbali ikiwemo Real Madrid akatolewa, lakini hakukata tamaa, anakuja anachukua msimu uliopita. Simba alizuiliwa dhidi ya Kaizer Chiefs, akazuiliwa dhidi ya Orlando katika michuano ya shirikisho, lakini pia na timu nyingine ambazo anakutana nazo. Imani ya mashabiki inapaswa kuwa vipi hasa kuamini ipo siku na wao watakuja kureach katika hatua ya nusu finali?
Ni process, kwa sababu ujue kwa bahati mbaya katika kila mchezo, na hapa tunaongelea mchezo wa football, kwa bahati mbaya sana bingwa ni mmoja. Yaani hiyo ndo bahati mbaya kweli kweli. Bingwa siku zote ni mmoja tu.
Sio kama mbio za magari.
Kwa hapa sasa hivi maana yake kila timu katika hizi timu 8 za mwisho, kila mtu hapa atakuwa anakaa Mungu nani bingwa sasa hivi. Kwa sababu hapa vyovyote tutakavyofanya bingwa lazima awepo.
Ndio.
Kesi tu ni kwamba tujui nani.
Ndio.
Yaani hiyo ndio issue. Kwa hiyo hata kwa mashabiki wa Simba, wa Al Ahly, wa Yanga, wa Mamelodi, wa TP, Esperance, sijui ASEC, Atletico, wote kila mtu yani bana mimi nataka kuwa bingwa mimi bingwa mimi.